Ufisadi, upendeleo na kupokea hongo ndicho chanzo cha uharibifu na kuvamiwa kwa msitu wa Maasai Mau iliyoko kwenye kaunti ya Narok, ambacho ni msitu wenye vyanzo vingi vya maji nchini. Kamishna mkuu wa Bonde la Ufa Hassan Abdi ametibua jipu baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuibua madai ya kuvamiwa kwa msitu huo hapo awali alipohudhuria hafla ya shukrani kwenye kaunti hiyo, jambo na ambalo viongozi kwenye kaunti ya Narok walipinga vikali.
Watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile hii ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko, najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi?
Wiki 3 baadaye, kamishna wa Bonde la Ufa akawasili yeye binafsi kwenye msitu wa Mau, kaunti ya Narok, na kubainisha uhalisia wa mambo. Kamishna huyo amekiri kuwa uzembe na tamaa ya miongoni mwa maafisa wa serikali ndicho chanzo kuu cha uharibifu wa msitu wa Mau.
Tumekemeana, manake jambo kubwa ambalo limechangia uharibifu huo ni tabia na mienendo ya wafanyikazi wa serikali. Tumechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa msitu wa Maasai Mau na Mau kwa jumla. Tabia mbovu na mambo ya kutafuta hongo na mambo ya kukosa kuwajibika katika shughuli ambazo tumepewa na serikali.
Kwa mujibu wa Hassan, nusu ya ekari 46,000 ya msitu huo imevamiwa, miti kukatwa, watu kuendesha shughuli za kilimo na ufugaji wa mifugo.
Nusu ya msitu huo umeharibiwa na unaendelea kuharibiwa, hata ile imebaki iko katika hali hatari.
Baadhi ya wanyakusi wakiwa na ujasiri wa kuelekea mahakamani.
Baadhi ya watu wameingia katika sehemu hiyo na kuharibu mazingira ambayo iliyoko pale. Sijaona kiumbe chochote huko isipokuwa binadamu. Viumbe vingine vyote vimehama na hatujui wamehama wameenda wapi. Miti imekatwa na athari kubwa imeonekana pale.
Hassan amebaini kuwa baadhi ya wafanyikazi wa serikali ambao wamekuwa wakipokea hongo, kuhusika katika ufisadi na hata upendeleo ili kuwaruhusu watu kuingia na kuendesha shughuli za uharibifu msituni humo watachunguzwa na hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao.
Na tutafanya uchunguzi kikamilifu ili kukadiria kwanza hasara ambayo ofisa hao wameleta na hatua ambayo itakuja kuchukuliwa.
Hassan ameongeza kuwa wataendeleza uchunguzi na viongozi watakaopatikana kuhusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiwataka watu waliohamia kwenye mashamba msituni humo kuondoka mara moja. Serikali ikijiandaa kuendesha operesheni kali ya kuwafurusha bila kumsasa mtu yeyote na bila kujali watakapoelekea.
Hawa ambao wamerudi pale ama wako kule ndani ni watu ambao wamekaidi amri za serikali, na basi tutapambana na wao kwa sababu hawa ni wahalifu. Wale wote ambao wako ndani ya msitu kwa njia moja ama nyingine waondoke mara moja. Tunataka watoke hapo mara moja kwa sababu msitu huu ni rasilimali. Msitu huu umeharibika.
Kwa mujibu wa Hassan, serikali ipo tayari kulinda, kutunza na kurejesha hadhi ya msitu huo jinsi inavyostahili kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Serikali iko na mpango na ni mpango thabiti na si kuongea peke yake. Muda ambao unakuja siku za usoni hapa karibu kabisa, kazi hii tutaanza, na hii ndio itakuwa kikomo ya msitu wa Mau kuingiliwa tena.
Kamishna huyo wa Bonde la Ufa sasa ameitaka jamii ya Ogiek iliyokubaliwa na mahakama kuishi na kutunza msitu huo kufanya hivyo, la sivyo wafurushwe. Hassan amekosa kuwataja kwa majina baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanaohusika, akiahidi kwamba wana ripoti ya kutosha na hivi karibuni hatua madhubuti zitachukuliwa, ikiwemo operesheni kali ya kuwafurusha watu kutoka kwenye msitu wa Mau. Na hilo ndilo jungu la uhalisia ndani ya Kirito Media. Mimi ni Johnson Lebunge.